Side ya one side, ai, hata uforce aje, hata ufanye nini, hakuna hata ujaribu.
Aya, one side afadhali hata uondoke. Ya one side afadhali hata uondoke utafute mbele mbele.
He, hata mi nilipata mtu.
Nilisikia Mluya.
Ulisikia?
Mluya, nilisikia Mluya kuna mboro.
Ya.
Nasikia wamebeba. Nasikia wamebeba, by the way, mimi sijui. Nilisikia.
Wamebeba.
Nilisikia Mluya wamebeba. Wamebeba vitu vikubwa vikubwa.
Ala.
Kwani hujamiti na yeye kwanza?
Official. Eh?
Hujamiti na huyo Mluya wako na Rachel?
Ah, bado siku inakuja, siku inakuja nitakuwa na furaha times 10. Bado.
I'm happy for you.
Yeah, thank you. Lakini sasa nilisikia Waluya wanapiganisha hii kitu ni kama waikuli kesho. Ni ukweli?
Nilisikia wanagongesha by the way. Akikupata hivi atakupeleka kwa sinka kudinye, ni kama yani kesho ni kama hakuna, yani ni kama anachukua tu ya leo, kesho hataki tena. Akupeleke sijui wapi kwa ukuta, akupeleke kwa ukuta hivi. Mimi sijui napenda mapenzi gani. Mimi napenda ile rough, napenda ile mapenzi yenye mtu anakudinya ni kama anakupiga ngumi hivi. Pa! Anakupiga ngumi ya mkono, anakupiga ngumi ya uso. Alafu anakudinya. Alafu anakuachilia. Anakupiga kofi nyingine. Pa! Kai, mimi sipendi ile mapenzi ati unadinywa, ati unabembelezwa sijui unawekelewa hivi unadinywa. Napenda ile yenye ni kama war, like ni kama world war. Like hata polisi akikuja hivi unashikwa. Hiyo mimi ndio napenda.
Lakini unajua wewe ni Mkamba. Wakamba nasikia wanapenda hii wanapenda mrija.
Wakamba nao wachoki. Mkamba anaweza kukupeleka nini mpaka for 7 good hours.
Ah.
7 good hours. Na hakuna hata kupumzika. Mpaka wewe mwenyewe unazirai. Yaani una faint. We, by the way ukidate Mkamba, ukidate dem Mkamba hivi, hutawahi move on. Kama ni chali, utakuwa tu
Ati host koma Mkamba. Lakini si Wakamba tuliambiwa Wakamba wanapenda hii kitu sana.
unaonangi Bigi anasema Bigi alisema juzi aliweza nikimfukuza na panga.
Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikuulize, ile suruali alibeba hivi suruali ilikuwa yako?
Ah, hiyo suruali ni kubwa. Mimi hiyo matako sina. Maybe inakaa ni kama
Ah, ile suruali ni yako Pesh. Uliacha suruali US ukaenda.
ni ya sugar mommy. Ni ya sugar, hiyo suruali ni ya sugar mami mwenye anaendaga kwa sleepover. Mimi sina mkundu mkubwa, mimi navaanga za kundu. Mimi sivangi Mothers Union. Hiyo suruali nilinunua, suruali ni kubwa. Mimi sina hiyo matako. Hebu ona.
Yeah, hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Si yangu, I swear, sijawahi enda hiyo nyumba ya Bigi.
Hiyo ni yako.
Hiyo nyumba ya Bigi ni mpya, sijawahi enda huko. Hao ni wanawake wenye wameenda huko sleepover. Hiyo si suruali yangu. I swear si suruali yangu.
Alitoka nao huko akakuja nao huku ndiye akaosha akasema hiyo dhuruari, mi niliona hivi nikaona Pesh.
I swear si yangu. I swear hiyo si suruali yangu.
Lakini sasa inaweza kuwa ya nani kasi yako na wewe ndio wake.
Si huko kwake kuna kujaga wanawake wanakuja sleepover. Mabesi zake akisema ni mabesi zake wanakulala huko. Mtajuaje mashuga mama wala wanunua vijiko?
Anashika dhuruari ya beste yake.
Sasa mimi nitajuaje, inanihusu aje wakikuja kununua, wakikuja kupanga sofa huko ama kununua vijiko na vikombe, inanihusu aje?
Ai Pesh, utagongewa ama kuna mtu alikugongea?
Na kwani ni sabuni ninaisha?
Yenyewe si sabuni. Hiyo hata ipiganishwe aje si sabuni. Chekesha.
Sasa mimi nagongwa huko.
Na ni aje leo umefikiria kuni co-host?
Si nimekuona live.
Ati Rachel Heaven na uendi. Si nimeuliza tu.
Lakini bado hiyo suruali kukwa yangu hata mimi nilishtuka.
Lakini mimi wewe Tu ndo ulikuja kwa akili yangu nasema sasa huyu Big Daddy ananiaibishanga. Sababu kwa nini aonyeshe
Lakini hata ukiangalia hiyo suruali ni kubwa, hata wewe ukiangalia uko very sure siwezi toshea hapo.
He, dhuruaru ilikuwa kubwa lakini na Bigi ana roho mzuri anaosha dhuruari.
Aya, anapeleka kwa washing machine anaosha alafu ananusa.
Na kwa nini aliinusa? Aliinusa.
Unajua, I think Bigi kuna nati moja haijafungwa vizuri. But amenua suruali, imagine tena ananusa kwa live, like anainua suruali ya mtu hivi ananusa kwa live.
Alinusa, alinusa hiyo dhuruari. Ama alikuwa amekumisa.
But si yangu, alafu ile ilikuwa ile kama Mothers Union.
Lakini nilisikia aibu.
Hata mimi sijui shida yake ni gani. Hata mimi nilishtuka, nilimwambia what are you doing? Akaniambia ni pombe. Sasa ningesema
Hii hiyo ni aibu ingine lakini Big Daddy anatuaibishanga. Tutampenda tu hivyo hivyo.
Biggie by the way, akiwa hajakunywa is a very different person, but akikunywa
Ya. Hata anakaanga tu.
sasa alikuwa hapa kwa live yangu akiwa sober.
Oh, amedrop. Lakini mnapendana ukweli?
Saizi mapenzi saizi ndio kama kifuniko ya soda. Very soon I'll be there.
Si kifuniko ya gasi yangu ni kifuniko ya gasi, iko tight ka kifuniko ya gas.
Hapo ni ya soda ama ni ya gas? Ni ya gas eh.
Gas.
Gas. Lakini mapenzi ni tamu. Kwanza ukipata mtu mwenye mko na chemistry is very nice.
Ah, mapenzi ni tamu jameni, ukipenda aliyekupenda una smile ka Yesu. Nakwambia ni tamu, una glow, unafanya una furaha saa zote. Una smile ka Yesu jamani, mapenzi. Ah, ah. Makofi.
Hakuna stress, hakuna stress.
Hauna hata makasiriko, uko sawa. Alafu ufuatilie na mrija. Mi naongojea nipate mrija yangu ya Mluya. Sasa ndio nitaglow zaidi, sitakuwa na makasiriko.
Mrija nayo
Yani kazi unafanya na furaha. Hey, lack of mrija, lack of mrija walai inafanya unakasirika, utaki kuona watu nini.
unapata
Kasa hii na feel nini nyegese nyegese ni mingi. Sasa niko na makasiriko, makasiriko.
lakini mrija ni tamu. Lakini ukipata kwanza mrija yenye mtu mwenye mko na chemistry together, alafu mrija ndio hiyo, alafu mrija ni nzuri, ni nono vizuri.
Lakini kupendwa ni tamu. Kupendwa, unapenda na unapendwa. Very sweet.
Yeah, both sides iko very nice. Like kama
Ya one side, ya one side, ai, hata uforce aje, hata ufanye nini, hakuna.
ya one side afadhali hata uondoke.
Hata ujaribu.
Ya one side afadhali hata uondoke utafute mbele mbele.
He, hata mi nilipata mtu.
Nilisikia Mluya.
Ulisikia?
Mluya, nilisikia Mluya kuna mboro.
Ya.
Nasikia wamebeba. Nasikia wamebeba, by the way, mimi sijui. Nilisikia.
Wamebeba.
Nilisikia Mluya wamebeba. Wamebeba vitu vikubwa vikubwa.
Ala.
Kwani hujamiti na yeye kwanza?
Official. Eh?
Hujamiti na huyo Mluya wako na Rachel?
Ah, bado siku inakuja, siku inakuja nitakuwa na furaha times 10. Bado.
I'm happy for you.
Yeah, thank you. Lakini sasa nilisikia Waluya wanapiganisha hii kitu ni kama waikuli kesho. Ni ukweli?
Nilisikia wanagongesha by the way. Akikupata hivi atakupeleka kwa sinka kudinye, ni kama yani kesho ni kama hakuna, yani ni kama anachukua tu ya leo, kesho hataki tena. Akupeleke sijui wapi kwa ukuta, akupeleke kwa ukuta hivi. Mimi sijui napenda mapenzi gani. Mimi napenda ile rough, napenda ile mapenzi yenye mtu anakudinya ni kama anakupiga ngumi hivi, pa! Anakupiga ngumi ya mkono, anakupiga ngumi ya uso. Alafu anakudinya. Alafu anakuachilia. Anakupiga kofi nyingine, pa! Hey. Kai, mimi sipendi ile mapenzi tunadinywa, ati unabembelezwa sijui unawekelewa hivi unadinywa. Napenda ile yenye ni kama war, like ni kama world war. Like hata polisi akikuja hivi unashikwa. Hiyo mimi ndio napenda.
Lakini unajua wewe ni Mkamba. Wakamba nasikia wanapenda hii wanapenda mrija.
Wakamba nao wachoki. Mkamba anaweza kukupeleka nini mpaka for 7 good hours.
Ah,
7 good hours. Na hakuna hata kupumzika. Mpaka wewe mwenyewe unazirai. Yaani una faint. We, by the way, ukidate Mkamba, ukidate dem Mkamba hivi, hutawahi move on. Kama ni chali, utakuwa tu
ati host koma Mkamba. Lakini si Wakamba tuliambiwa Wakamba wanapenda hii kitu sana.
uonangi Big anasema Bigi alisema juzi aliweza nikimfukuza na panga.
Yeah. Kwani Ng'otho kumaro kombe. Beverly, nilisikia hata Bigi alisema ati Kambas ladies are the best. We Pesh alitupea sifa zako,
Wakamba tunajua like sijisifu, but Wakamba tunajua mapenzi na tunajua kudekeza.
lakini hata si Wajaluo tunajua kudekeza sisi wasichana.
Wakamba tunajua mapenzi na tunajua kudekeza.
Nitadekeza wangu huo Mluya nataka kumdekeza kweli kweli.
Lazima udekeze mwanaume, umdekeze. Yani kwanza ikifika wakati wa ngono, uendi haraka haraka, unampapasa tu babe, unaachilia. Haina haraka. Kama ni mrija, usichukue mrija haraka haraka. Papasa kidogo ikiwa kwa trouser, papasa mrija kidogo, achilia. Si ati haraka haraka umetoa sijui nini, si peleka mtu 7 good hours. Ushaipeleka mtu marathon 7 good hours, like 1 hour, second hour, third hour kunyonya mboro. Yes. Kwani ni kesho? Watu wanyonye mboro. Watu wanyonye mboro. As long as unanyonya mboro yenye unapenda. Kama si unanyonya mboro chafu chafu zenye sijui upendi, sijui, nyonya mboro yenye unapenda. Tayarisha mboro na unyonye vizuri. Mimi nitakuja kuwapatia classes.
We, Mungu wangu, Mungu wangu jameni. Na kama ujui kunyonya unafanya nini?
Kunyonya mboro, nani hajui kunyonya mboro? Kama uko above like an adult. Mboro, mimi nanyonyanga mboro.
Kunao watu wajui, kunao.
Mboro mimi napenda naekanga yogurt ama naekanga asali.
Ati mboro zinyonywe.
Mboro unaweza weka asali na unyonye. Ama unaweka yogurt na unakula. Like unaanda ni kama food guys. Yaani unaweka mboro hivi pole pole, unaweza paka ka yogurt hapo kwa tip unafanya hivi. Ama unaweka asali. Na rekodiwa huku. Na mama unajua mama yangu ako huko TikTok.
Hebu nipate classes kabla Mluya wangu akuje. We,
Wacha sasa nikupee nini by the way, unaweka, this is like it's not a joke. Unaweka asali pale kwa nini pole pole. Mimi naweza kula mboro for 4 good hours.
Na tropical haiwork, wanasemanga tutumie tropical.
4 good. Ama tropical, hizo tropical ama mint. Ama hizo tropical. Like unanyonya, ushanyonya mboro 4 hours mpaka mtu ako zile za oh! Oh! Mtu anaguruma kama generator. Juu ya usinyonye mboro na usiume mboro, usiume mboro. Unanyonya vizuri, si meno inauma huku sijui mboro inakuwa mpaka red. Hapana, unatayarisha mboro vizuri. Ya, alafu kwanza nikwambie, unashika mtu hivi, unashika mwanaume hivi, ni kama unataka kumuua.
Unanyonga kidogo, unanyonga.
Lakini usinyonge mpaka akufe, juu ukikufa ni vibaya, unajua. Like anaweza kufa. So ni ile tu like umkabi kabisa, unamshika hivi.
Kwani ni karate? Pa! Kwani ni karate jameni?
Pole pole pa. Aki mimi by the way mimi napenda hiyo love ya nini? Napenda hiyo rough.
Hiyo roughness unapenda ikiwa rough.
Napenda hiyo rough. Unashika mtu hivi, pa, alafu unamwangalia direct kwa the eyes, unamwambia usijaribu kuinuka hapo. Unamsukuma hivi kabisa na lala. Akijaribu kuinuka hivi unampush kabisa na anguka, hata kama atagonga kitanda, you don't care. Unamwachilia hapo, unamwambia Stay there. Alafu sasa unapaka paka. Mimi napenda kupaka asali ama yogurt. Unaanza pole pole. Kwenye mboro for 4 good hours. Hata hakuna, si lazima mudinyane saa hizo 4 good hours. Like hata ngono ikiisha mumeenda for almost 7 good hours. Hey, mimi napenda ngono guy. Ni kama nilirogo by the way.
Kwani hiyo 4 hours ukifanya nini surely? Kwani si unaweka ndani?
Hakuna kuweka ndani.
Unaslaidisha ndani?
Unajua hizi vitu ikwangi haraka haraka, unapeleka pole pole. Kuweka ndani, ukishaeka ndani ni ile yenye mkimwaga mnalala.
He, Wakamba nyinyi ni hatari.
Una make sure imeenda more than 6 hours.
Lakini kinembe sitalipuka. Yaani nataka italipuka. Uko tu hapa 7 hours, 4 hours.
Okay, kama kitalipuka, ngoja utamwacha akudinye, alafu sasa akisha kukudinya sasa itakuja sasa ndio utaanza kunyonya mboro.
Kinembe italipuka bana, italipuka.
Unaona?
Nani huyo pia na knock mlango saa hii? Who be that?
Hebu ngoja.
Lakini guys, kinembe wewe uko tu hapo tu mrija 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 mrija. Hizo ni jaba, ni jaba, ni jaba. Kama wewe ni msichana na unasikia, ufuate hizi, kinembe yako italipuka. Yaani unatamani hiyo mrija ingie ndani but haingii, italipuka.
Hapo sasa italipuka. Kama hebu ngoja kidogo.
7 hours. Bado tu 1 hour. 2 hours. 3 hours. Kinembe italipuka, itatamani slide lakini haislide ndani, italipuka.
Hapana Recho, kama unajua unaweza acha basi, unaweza acha ikuingie, lakini mimi sipendi mtu analala mapema. Like kwa ngono ati ushalala already after 1 hour, ushalala ma 2 hours. Mimi napenda mtu mwenye anakaa macho, na kama huwezi kukaa macho, chukua tequila.
Na kama we si mtu wa tequila.
Atafuta kitu yenye kukalisha. Mimi sipendi mtu anangorota kidogo kidogo, ushaanza kungorota. Hiyo mimi kwangu ni tano, hata naweza inuka niende. Napenda mtu anakaa ngangari, ni kama kesho amki, like ni kama kesho una maisha, uko hivi ngangari, macho imefunguka hivi. Like
Lakini hapo Pesh, kinembe utakaa hata chini, si utakaa ni kama umechomwa, umetoka kuzaa umechomwa nini?
Recho, hujui unaweza,
Ushaipigwa kinembe mpaka unashindwa kukaa, unatafuta tu ukae hivi. Amulamua uko huku. Ui.
by the way, kwa ngono usiharakishe. Recho, unajua dem anaweza ushai squat, ngoja, ushai squat Recho?
Siwezi kumbuka. Ni kitambo nipate mrija, ni kitambo.
But unajua Kenya inamaanisha hiyo word.
Yeah. Nimekawia. Nimekawia sana. Nimekawia. Mluya wangu unionekanie ukuje home. Anasuendelee.
Lakini mboro ni tamu. Mwenye alileta mboro na kuma. Hata mimi kwa hivi najiuliza, kwanza mtu mwenye unapenda.
Yeah, that is true. Kwa mtu napenda inakwanga poa, inakwanga tamu.
Wacha ati mtu una meet sijui wapi, ati sijui udinye uondoke. Hapana, mtu mwenye mko na chemistry, mtu mwenye unapenda. Hey.
Yeah, that is true. Very, very true.
Mtu mwenye kuna chemistry. Yaani ukishika hivi unasikia si, yaani ukishika hivi unasikia ni kama mwili yenyewe ina tu.
Aki Pesh. Pesh amekuwa msharati. Sana. Huyu siku hizi ameharibika huyu. Pesh ameharibika. Lakini Wakamba tuliambiwa nyinyi wanoma hiyo pande.
Kabisa. Wakamba wanapenda ngono lakini si wote.
Yeah.
Nani?
Like, Recho, mi napenda ngono lakini sifanyangi ngono na anybody.
Yeah, true.
Ngono yangu naweza kuwa napenda ngono lakini hata naweza meet chali mwenye ako mzuri basi siwezi fanya ngono na yeye. Mimi niko hivyo.
Yeah, true. Kuna watu wako hivyo.
Naweza kuwa naongea about ngono, napenda ngono kabisa, napenda, lakini hata naweza meet chali tu mzuri hivi lakini siwezi fanya ngono na yeye. Nataka kufanya ngono na mtu mwenye nimesema huyu ndio wangu, huyu ndio wangu na huyu ndio napenda hivyo.
Unapenda mwenye unapenda mtu wako. Yeah, exactly. Inafaa ikuwe hivyo.
Yeah, si ati tunaachilia kuma saa yote, kuma inatandikwa saa yote inatandikwa. No, I don't do that.
Kinembe sitandikwe ovyo ovyo. We, kinembe itapasuka.
Kinembe isichapwe. Na watu wafanye nini?
Huku mturu.
Sio nini? Watu wafanye squats. Wanawake mfanye squats. Kuma inafungana.
Oh, inakuwa tight.
Kuma inakuwa chalia kingi unasikia ni kama uko virgin.
Ah.
Yes, like mimi nafanyanga squats. Unafanya squats, usitombwe tombwe, usiweke sijui wanawekanga sijui nini, sijui vibrator, sijui unaweka nini hizo vitu mnanunua za plastic zinaharibu kuma. Mimi sijaweka hizo vitu. I will never do that. Like wachana na kuma yako venye iko, fanya squats, kuma ishikane mpaka mtu mwenye unapenda, mtu mwenye umesema yes, this is the person akuje. Akiingia hivyo unasikia ai, unasikia ni kama unasikia uchungu, unamwambia haki unaniumiza, fanya polepole. Ai.
We. Hai Chiri! Chiriku, tuko classes ya kinembe na mrija.
Utarekodiwa kesho ama huko hakuna rekoda.
Mastairo, Chiriku. Ah. Ajusa rada, huku rada ni kuweka kinembe tight, kunyonya mrija na kila kitu. Nakaa hapo chini.
Nasikia pia pineapple. Pineapple inafanya nini kwe? Pineapple ni nini pineapple ni ananas.
Yeah.
Pineapple, yeah.
Ah, tucheze mbili. Tucheze, nimeona Chiri. Chiri ukose kuni gift uone. Uone tu. Ehe, lakini Pesh. Uko sure ana mute. Uko sure mna date na Biggie kweli? Hawa wana date kweli? Eh? Hawa wana date? Chiriku times 2. Chiriku times 2. Kai ni kitambo nicheze game. Oh God baby. Wana date kweli? Mi naonanga ni kama wanatuchezea. Ama ni juu mi nimezoea kwa ni, thank you. Ama ni juu vile mi nawachezeanga sana. Vitu zingine nawaambia ni real na si real. Mnaona ni real. Saa zingine ni poa kuchezea watu wa akili. Hii ni social media ama ni social media. Taj.
Okay, Rachel, let me tell you, umeniuliza kama tunachezea na akili ama kama ni ukweli na date na Biggie.
Yaani Taj umerudi. Eh? Ama ni clouds kama zenye zangu zenye nilifanyanga kitambo. Sasa ndio niko na mtu serious.
Hakuna cha clout, like hakuna clout. It's real.
Ati kwanza unapenda kucheka sana.
Unajua,
Yeah. Social media watu huamini vitu hata haziko. Lakini hii ya Peshi.
okay, yangu si clout.
Hii ya Pesh.
Yangu inakaa clout. Yangu inakaa clout, si ndio?
Lakini haikai juu ulienda mpaka huko.
Sasa narudi very soon. Hata tikiti ishanunuliwa already. 2 weeks plus. Kwanza this time is 2 weeks plus. Yaani itakuwa show after show, show after show. Yaani mtafanya tu kuchoka.
Wow.
Recho, mi nikipenda mtu hata kama uko heaven, I will just come and see you. That is me. Ah, mi nayo nikipenda, hata mwenye nimependa, I think he's very lucky.
Wow.
Like he will even enjoy. Mimi ni mtu mwenye nikipenda Recho, like hata uniambie Pesh, aki nimelemewa niko OC. I take a flight and I come see you. Like I will be there. Mi nakuanga hivyo, by the way nakuanga mjinga sijui kwa nini. Like uniambie Pesh sasa hivi. Guys, hebu munitoa aibu.
Thank you.
Mimi na give it 100%.
Oh God, thank you.
Oh, Mark Mende.
Huyu ni nani?
Huyu nani anataka kutuchapa sasa?
Akmende, my baby girl.
We, hizo ni matiti umerushanisha hivyo.
Thank you so much. Na Bigi alizinyonya.
He? Ulipenda? Unakunywa nini hapo?
Gin tonic. Unajua gin?
Yeah, I know gin.
Hii ni pombe, ni colleague wangu aliniambia na kunywanga gin na nikatry na nikapenda by the way.
We? He? Guys,
Recho, mi nikipenda. Recho, mi nikipenda. Like even in your worst moment, I will be there.
yeah. Inafaa ikuwe hivyo.
Mimi nikipenda mtu, hata uniambie Pesh, manze nimelala hospitali saizi, I can't do it. Mimi ni mtu mwenye nitachukua off, nichukue flight na nikuje kukuona. I'm just like that. I give it 100%. Nayo nikitoka, natokanga kabisa. Nikiamua kutoka kabisa. But for now I'm there.
Yeah.
Mapenzi iko tight kama kifuniko ya soda, kifuniko ya gas.
Kaa kifuniko ya gas. Hata mi nikipenda nimependa mmoja mpaka mwisho.
Hivyo.
Yeah, inafaa ikuwe hivyo.
Inafaa ikuwe hivyo.
We. Taj, thank you. Chiriku, thank you. Chiri, thank you. Mi I thought yenyu na Bigi ni jokes. Najua Bigi ni mtu wangu sana. Bigi ni rafiki yangu sana.
I know.
Yeah. Lakini nakaa Bigi pia aligonga hii kitu, si ndio? Bigi anakaa aliigonga kweli. Pesh hataki kuona hata mwanamke kando. Hey! Lakini mimi Bigi alinikosea. Bigi anaonyeshana dhuruari.
Ah, hiyo nayo ilinibo. Nilimwambia akasema
Hey! Bigi anaonyeshana aje dhuruari?
achana yote, mimi ilinibo by the way. Hata
Ah, hapo naye hapana. Hey!
itabidi akuja atuambie hiyo suruali ilikuwa ya nani by the way. I think ni ya Sugar Mommy.
Anafaa tuambie hiyo dhuruari kama si yako ni ya nani?
Ah, si yangu, mimi sikuwa nimekuja kwa hiyo nyumba yake yenye alipata juzi. Hebu ngoja kidogo nichukue nini Red Bull. Guys, hebu mtaku
Ati Rachel unapenda udaku. Si ndio? Ndio tulete stori za Siaro. Tunataka udaku ya Siaro. Ama kwani haufurahii udaku yetu? Udaku lazima tupige.
hapo sasa. Kwani ni kesho?
Tulikuwa tunacheza mbili ya mwisho alafu mimi ni nini? Si ndio?
Tucheze ingine, tucheze mbili.
But Pesh, ishi maisha yako. Let people judge. Unajua hii huku hii street watu jajiwa
Of course.
sana. Ah, mama. Umefanya hadi nikatamani nini?
Red Bull.
Red Bull niko nayo.
Hizi ni mbaya, zinafanyanga heart is very bad by the way. Usikunywe hizi vitu. Kuna siku nimekunywa 10.
Ya huwa na
Oh, Mark Mende, this girl loves me so much. Hey, Mark Mende, you have to share for lazima unishare love yako ukiwa kwa oh my goodness.
akitaji Taji unanikumbusha vile nilikuwa nachezanga magame. Akitaji, thank you. Ah, thank you. Nilikuwa nachezanga magame na ai nilikuwa na, kai. Taji tunacheza tu hii ya mwisho, tumchape alafu tumwache na tonic zake, gin tonic.
Gin tonic. But then gin tonic ni colleague wangu aliniambia anakunywanga gin tonic, nika try and it's very nice, I love it. But mimi huchanganya na Red Bull. Sikunywangi pombe roro.
Ati tuendelee na dhuruari. Dhuruari ashasema si yake.
Hata na hiyo suruali ilikuwa inakaa vibaya, hata sijui ni ya nani, ni kama ni ya sugar mommy.
Oh, weki Coke unaweka sasa tu nini peke yake?
Naweka Red Bull ndo nisiumwe na kichwa.
Oh, guys, too many roses jameni. Hadi roses mnaninyima.
Guys, two more roses, one more rose, one more rose, guys.
Taj, thank you. Nano, thank you. Macheru, thank you. Times 3. Beth, thank you. Nikupate wewe. Guys, times 3. Haki ni kitamu. Ui. Nitakuwa nacheza mara moja moja, si sana. But no.
Oh, Mark Mende. Oh my goodness. This girl loves me.
Boom. Boom. Taj, leo umenikumbusha mbali sana.
Ule mwanamke leo inakuwa wapi?
Aki Taj, umenikumbusha mbali sana. Umenikumbusha mbali sana. I swear.
Thank you, Mark Mende.
Deka na wewe deka kama mtoto. Ni kitambo.
Hey, Recho, ngono ni tamu.
Nilikuwa nataka
Recho, ngono ni tamu sana. Kwanza ukifanya na mtu mwenye unapenda, kai. Hey, mpaka inaweza fanya ngono inaweza fanya hata uchukue ndege uende sijui wapi, uende hata mbinguni.
We, hii ngono, enyewe ngono ni ngono, mi nimekawia haki.
Mi napenda ngono lakini sifanyangi, na ngojanga mtu mwenye napenda ndio nifanye. Unaona? That is the difference.
Inakuanga hivyo, huwezi fanya tu na kila mtu.
Utakuwa useless.
Yeah, hata itakubamba vile inabambanga ukiwa na mtu unapenda.
Na kila
But mi nishazoea kukuwa na nini? Na cobwebs.
Afadhali uko na cobwebs, ujiweke, uwekee mtu wako. Kuliko kupeana peana tu huku nje nje. Hiyo nayo sipendi.
But na kwa sasa lack of mrija na kasirikanga haki. Hata
Unakasirika lakini sio kwani haunyongi? Haunyongi?
Hey! Nano, hebu ndio kinembe itembee Telegram. We! Kinembe itatembea Telegram.
Inaweza tembea by the way.
Hapana.
Bado kunyonga ni noma. But unajua Recho, ukisha meet mtu the first time, kama huja meet is hard kunyonga. But by the way, mi sijui nakuangaje. Mimi ni mtu mwenye unaweza nifanyia kitu kibaya, nikuje ni buku ndege yangu, nikuje unipate hapo kwa nyumba yako, kama umefanya kitu kibaya nikutandike. Mimi nakuanga drama queen.
Taj, thank you.
Mimi ni drama queen.
Best of 3 ya mwisho sasa, ya mwisho.
Ya mwisho guys, tucheze ya mwisho.
Oh, huku watu wameshinda.
Aki shinda hata moja. This is too much.
Ya mwisho hii ni best of 3.
Guy, na kuna dem ananiambia nani ako wapi akiwo? Yeye ananidanganya.
Uko sawa? Zimeshika, zimeanza kushika ama?
Ah, yuko sawa kabisa. Yangu ishikange saa hizi.
Thank you Macheru. We, hii story lakini Mungu mwenye alileta ngono. We. Hii ngono eh. Alafu kuna sisi tuna nini? Kuna sisi tuna lack of ngono.
Mark Mende. Wow, thank you so much Mark Mende.
Huyu ni Makumende mgani?
Oh my goodness.
We Makumende koma.
Haki Mark Mende ananipendanga. Mark Mende, you have to share for me.
Makumende koma.
Unafaa kunishare live mali I come gift you.
Ah.
Like I have to. Nani anakugift by the way?
Hii tunashinda hii.
Guys, this is the last game. Let's play.
Taja.
Let's play. Na huyu dem kwani amenidanganya jamani, ama mmekunywa pombe mmebehave.
Taj, thank you. Ah, hii inaisha kadi imeenda. Taj, thank you. Hey, acha nisikize Rachel. We.
Guys, aki let's play this one. Mtu asaidie Mark Mende. Anacheza peke yake like
Hata mi Taja ako peke yake. Hii inaisha.
I've seen my person. I've seen someone. Ngoja uone na kutandika hii. Hii nayo nakutandika. Hii nakutandika. Susan, I've seen you. Ngojeni times 3. This ngojeni usitume saizi. This one I'm taking it. Wait and see it, Rachel. Just wait. Susan, ngojea. Ngojea times 3 ianze. Let's see this one I'm taking it. This is the last game. Rachel to bet 10,000. Mwenye anashinda hii.
Mi sina pesa.
Today basi to bet 5K.
Sina pesa.
To bet 20,000 saizi mwenye atashinda hii game.
Sina pesa. Three roses guys. Sina pesa.
Three roses guys, three roses, only three roses and then we bet na Rachel. Ukishinda na kutumia 10,000. Nikishinda na unanitumia 10,000. Rachel, let's bet this game. This is the last game. Two roses guys. Mkikosa kuactivate hiyo times 3 na waua.
Sina pesa.
Guys, two roses first.
Unajua uko unajua uko majuu.
Two roses. Ah, majuu ni nothing.
Unajua uko majuu.
One rose guys, one more rose. This is the last game.
Mimi niko hapa Kenya kwa vumbi.
One rose guys, one rose.
You bet.
Activate one rose, one rose. Woo. Ngojeni times 3. Rachel to bet na 10,000 Rachel. To bet size na 10,000.
Ah, hatuna pesa.
To bet na 5K. 5K.
Sina pesa, siwezi bet.
Okay, it's okay.
Siwezi bet we.
Times 3, Susan. Times 3 size. You can drop times 3, Susan.
Nitoa wapi 10,000?
Now times 3, times 3, guys. Times 3. Everybody drop anything. This is the last game.
Siwezi kubali. Guys, siwezi kubali. We.
Hadi tungebet hata na 20,000.
Nitumie, nimtumie.
To bet basi na 20,000 saizi to bet na 20,000.
Ehe.
Rachel, I will send you 20,000 ukishinda hii game. To bet na 20,000 saizi.
Ah, sina pesa.
Okay, 10,000. 10,000.
Sina pesa.
Times 3 guys. Times 3 size. Just drop anything guys. Times 3 siishe. Susan, times 3 siishe. Drop anything.
Akibet nitashinda.
And times 3. Oh! Rachel. Susan, oh my goodness. Oh my God. Thank you so much.
Hi, Taj. Taj, thank you so much. Thank you. Taji, thank you so much. Hey, unaona genichapa. Taji, thank you so much. Thank you.
Oh my God. Susan, I love you so much. Oh my goodness.
We, sasa ungenidai 10 20,000 ningetoa wapi na hii vumbi ya Kenya? We, hiyo niliona uko sure. Kai. Ametumiwa nini Lion?
Susan!
Yes, ulisema.
Susan!
Taj, thank you. Thank you so much, Taj. Thank you. Simama tuone, simama. Ati nitavunja shingo. Simama, simama. Juu ya lion. Juu ya lion. Na dansi yoyote juu ya lion.
Anataka kupenda mrija. Walai. Sasa umeona? Sasa dia lion. Kule nakaa kupigwa mrija kweli kweli. Umeona? Sasa umeona? Sasa juu mimi sina mataje, ilikuwa niaonyeshe mataa.
Oh my goodness. This one needs to be celebrated. Rachel, tungekuwa tumebet. Hey.
Ati Rachel utavunjika shingo.
Hey.
Sasa juu ya lion ndo ukaamua kunionyesha matako.
Hey.
Good night. Mwah, good night.
Thank you so much.
Taj, thank you. Mwah, good night. Thank you.
Good night.
Na sasa ungepewa universe, si ungetuonyesha nini kinembe?
We. Sio leo nimekuja. Hey. Suzanne, thank you so much. Guy. Acha ni celebrate your lion. Let me see gamer, Rachel. I'm not a gamer.
I'm also not a gamer. Nowadays I don't game sana. But niki nini, niki cost.
Wacha nichezee mwenye amenipatia hiyo lion, please. Ai, guys, I need to dance for her.
Wacha tuone hii dance alafu tushuke, si ndio guys?
Yeah.
Yeah, tuende nayo.
Dance moja alafu tuende, sawa?
Mimi ni dance.
Na ngoja.
Unaika wimbo gani nikusaidie kudance? Taji umeenda na ninataka kudance.
Ngoja nione kama unapenda hiyo.
Eh?
Ngoja kidogo. Hii ama unataka gani? Nipe.
Ile King Master napendanga kudance ni gani?
Suzanne, Suzanne. Oh my goodness. That means a lot to me. Thank you so much.
Wewe Susan, sukuje huku nitumie hata ka nini ka kitling.
Ngoja nione ni saa ngapi nipigie bigi aniletee kitli. Ah, saizi
Ile wimbo King Master napendanga inaitwangwa aje guys? Digi digi.
Suzanne!
Weka digi digi, digi digi.
Ah, hiyo ngoma nimesikiza sana mpaka inaniumanga kichwa. Wacha nikuwekee. Oh my goodness.
Hi the bee.
Nimeweka. Ngoja.
Huyu ndiye ana dance nayo. Wale mbuakni ya mbua pea. Omiel song wakni.
Ati
Auko sawa?
tuna celebrate. Iko volume iko aje? Volume iko aje?
Iko poa, tuna celebrate lion yako. Twende nalo.
Ayoko watoto wataamka.
Waamke tutawalalisha tena.
Guys, weka mawe. Weka mawe ni kubaya. Adam! Oh. Ni mbaya. Hey. Ah, mi ndo nimeamka. Mi ndo sasa nimeamka.
Leta ngoma ingine.
Mimi ndo sasa nimeamka.
Leta ngoma ingine ya kutukuza.
Mimi sasa ndo nimeamka.
Nipe ngoma ingine ya kutukuza.
Sasa mimi ndo ule mzee.
Nipe ngoma ingine ya kutukuza.
Weka mawe, weka mawe guys, weka mawe.
Ngoja
Mimi ndo nimeamka.
ngoja niweke ingine.
Weka mawe.
Tapu Susan Macmende. Ngoja.
Mimi ndo nimeamka sasa. Kwani umetoa? Ni mbaya guys, ni mbaya.
Ja, es riecht so nach Blumenduft.
Susan, that means a lot to me.
Weka mawe. Weka mawe.
Ngoja nitoe hizi nini. Susan Macmende, that means a lot to me by the way.
Hapana. Ya ibandi. Pesh. Pesh. Mute. Mute.
Hmm?
Hiyo ni dance umedance yote.
Sina celebrate wewe.
Sasa pale kwa kitanda si ulipeleka bigi mbio sana.
Mimi napelekanga mtu 8 hours mpaka una faint. Like na kuacha uko paralyzed, like nikiingia kwa bed full stop.
Mpaka ukasahau dhuruari. Ulisahau dhuruari.
Ah, sio yangu. Aki hiyo suruali si yangu. Aki, I swear to the living God. Na hiyo suruali si yangu, Rachel. I swear. It's not my underwear. Like Biggie alipata hiyo nyumba.
Oh.
Biggie alipata hiyo nyumba kama ni chafu.
8 hours yote si nini? Si mtapata blisters.
Sisi tutaweka maji.
Blisters lazima mtapata 8 hours.
Tutaweka maji. Hebu tuweke nyumba yake kama by the way. By the way, natoka jua venye mimi napenda Big Daddy.
Na yeye anajua unampenda.
Hata ananipendanga analianga chini ya maji.
Eh?
Ananilianga chini ya maji. Kwani hata yote ni mwanike gasia.
Ah, usimwanike. Usimwanike.
Wacha niweke ngoma moja ya Kikamba by the way.
Ah, hebu weka ya Kikamba. Hapo sasa kinembe inawaka. Hapo sasa kinembe kamewaka. Hello. Amen. Hello. Amen.
Sijapenda hii ngoma ya Kikamba, inaniboa.
Asante sana mama.
Gemacht fürs Leben. Qualität von IKEA. Kommt zu den IKEA Family Romantisch Wochen mit tollen Angeboten zum Verlieben.
Knackig kühle Zartbitterschokolade und eine lockere Milchcreme. Zeit für Auszeit mit Kinder Pingui.
Niko Katombi latest ni yani.
Tena.
Nitamwambia.
Hello. Recho, naongea na Mluya ama? Recho, nataka kwenda.
Aya, nilikuwa kwa simu.
Mluya?
Ah, Mluya wangu ako hapa. Anani watch, namuona.
Kwa hivyo
Ni mama ndiye amenipigia simu.
Ah, okay. Nataka kwenda kulala?
Ah, anataka kutoka tu niende ni nini? Niongee na Mluya wangu. Hii ndio time yetu.
Mapenzi wewe ni kukushika.
Mapenzi ni tamu ukipendwa na wewe unapenda mwenzako.
Mapenzi ni tamu. Kwanza hata mboro ni tamu.
Yeah.
Mboro yenyewe hata ni tamu. Yaani mboro yenyewe unapenda, like mboro tu yenyewe unapenda. Hii ni yangu, hii napenda tu. Hey.
Yaani kweli, ni kweli kabisa.
Kitu unapenda.
So unajibamba?
Ah, kabisa Rachel. Like nitatoka live in like 10 minutes.
Oh, hata mimi ni 10 by saa 7 nitakuwa nimetoka.
Hapa ni saa 4 na 43.
Oh, sisi tunaingia saa 7.
Sisi tunaingia saa 5.
Ni saa 6 na 43. Nyi mko mbele na 2 hours.
Tuko nyuma.
Hatuko mbele. Sisi tuko mbele na 2 hours.
But very soon nitakuwa mbele na 1 hour. Summertime ina change in March.
Yeah, normally inakuanga 1 hour.
March ina change.
Yeah, tunajua hizi country zenyu zote vile mko. Unajua TikTok ishafanya tukajua matime zote.
Hapo sasa.
Tunajua time ya winter, tunajua time ya summer, tunajua yani kila kitu tunajua.
Very soon
Juu hii TikTok. Yeah. Huku ni saa 3 na 44. Wow, bado ni mapema. Jane, bado ni mapema huko.
Lakini sijachoma.
Sawa Pesh, leo umenibamba. Nimehave fun, hadi nimecheza game, eh?
Nimechoma.
Ah, tume nini tu tumeenjoy. Alafu hadi umepata ka lion tukicheza hapo. Imebamba.
Susan Mark Mende, thank you. By the way, live imekuja tu vu. Nimesema what? By the way, I'm not a gamer, like I'm not a
Build Capital umesema nini sijaona? Eh, hiyo lion imekuja time poa sana.
Yeah, I appreciate Susan.
Yeah.
Thank you so much Rachel, basi sawa. Wacha mimi nikojoe.
Sawa, tutaongea.
Okay, thank you so much.
Haya. Bye.
Okay. Wacha nikojoe guys. Guy. Eh, hiyo Susan. Oh my goodness, nimepata lion. Wacha nikojoe guys. Hebu mkae hapo, wacha niweke music. Mimi naona kama nitalala uta. Hiyo ni gani nani Mark Mende? Thank you Mark Mende. Oh my goodness, Mark Mende. Susan. Babe, nimekulala hiyo na saizi. Hii ni gani? Thank you. Something is going to happen. Angalieni tu vizuri. Count saizi from hii time iko hapa. Eka alarm. Weka 7 hours ama 8 hours plus ama weke I don't know how many hours plus. Ita depend. Tegea tegea hiyo masaa. Something is going to happen kwa hii TikTok. Kuna kitu kinaenda ku happen saizi. Amekwambia atakudhalilisha. Piga na kuma yangu. Kwani nafikiria mimi ni mjinga? Mimi nimesema I am 10 steps ahead. Anasemanga hivyo ndio muone ni kama oh mwanza kune nimekwambia hana hata kinembe. Mimi najipiga kifua hana. Wewe unafikiria mimi ni fala, mimi natuma tuma makuma na simu zangu wewe. Wewe unanijua wewe. Ah, mimi by the way, you cannot shame the shameless.
You cannot shame the shameless. Nyinyi ni kama mnijui. Hata matiti mtu akuja anike. Mi mwenyewe kama si TikTok, mi nakujanga na thong hapa. Kama si TikTok kublokiwa, mi ningekuwa nakuja hapa na nini na katakundu. Nikiwa kwa bathtub, ni venye tunablokiwa na TikTok. You cannot shame the I have the body. I have the body. So why not? Kama anaweza kuja na katakundu hapa, ni nini yenye mtu anaweza kuanika hapa? Matiti, matiti niko nayo, hata naweza inua nguo muone matiti yenyewe. Guys, you cannot shame the shameless. Nimesema I know what I'm doing. As long as inahusu adui yangu, nimesema count 7 hours from niki drop hii live na niende kuoga ndio nitoke. Just count 7 hours, 8 hours. Something is going to happen. Leo, leo, today, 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 today. Hapa kwa TikTok kunaenda kuhappen kitu mpaka mshtuke. Hapa hapa. Yes. Mumesikia? Ununue popcorns usiku, ununue soda usiku, ukae chini sasa ungoje season 4. Because usijaribu kuadd mtu nani hapa juu. Unawezaje kuadd mtu na naongea? Moderator, like unaweka mtu juu wa nini? Mtu mwenye hata hajui inahusu nini, inahusu swali ama inahusu ndewe ama masikio. Don't put anybody on nini? Because I'm not having any conversation with anybody, like, you know. Mmesikia wadau? As I said, I love peace, but if you call for violence, I'm always ready for it. It's as simple as that. If you want peace, I maintain peace. If you want the violence, I have two sides, by the way, guys. I have two sides. I am peaceful person, but if kama unasikia peace, utaki peace, I switch. Mi uswitch haraka, by the way. Hivo. But nimesema after 7 hours kuna kitu inaenda kuhappen kwa hii live TikTok. Mi nimewaambia tu. Hii sasa ndio itakuwa moto. Hii. Enyewe, mi nimepata kenye nilikuwa nataka saa hizi. As long as kinahusu enemy wangu. Ah, hiyo nimepata kenye nilikuwa nataka. It's about to go down. G is about to go down. Kenye nilikuwa nataka nimekipata with the evidence na nimekiweka. Yeah. Ninangoja saizi, nangoja tu kuchokonolewa, like nimesema kinaenda kuumana vibaya. Yani kinaenda kuumana vibaya, guys. I can tell you this. Count 7 hours. I repeat this. Count 7 hours, 8 hours from nikishaangusha hii live yangu. Mkiona nimefungua live tu hivi, mkuje na popcorns na mkuje na nini. Lakini sitafungua live kabla ni nini. Yani kuna kitu nitakuwa nangojea which is kinaenda kuhappen. Ndio sasa nifungue live, alafu sasa nifunguke. Yes. So nimesema as long as ni my enemy, as long as wewe you know that you are my enemy, na ulali unasumbuka, I am not going to spare my enemy. Mtu anitumie account, badala uombe pesa ya food unaomba pesa ya nini? Guys, hebu tumeni heart me's. Hebu hata nione kama hata niko na coins. Kuna dem nilikuwa nataka kumgift. Kuna mtu anashindanga akishare live yake akiniambia Pesh hujai ni gift. Lakini niko na 7000 coins. Hizi nimerecharge jana jana. Asubuhi asubuhi. So, wadau ndo nimewaambia. Analyzers leo muoshe kuma mapema because sasa ndio kunaenda kutokelezea vizuri. Yani guys, vitu zinaenda venye nilikuwa nataka. This is what I wanted. This is what I wanted. Mmesikia? Wachana na hizi vitu za Biggie, sijui ati sijui nitakuandika kuma yako, sijui nini kuma hata ana. Biggie angekuwa na kuma yako hata angekuwa maybe hata angekuwa ameshaandika kitambo. Ana.
Likuma nalo ana. Angekuwa nalo lingekuwa saizi Telegram. Biggie will call and apologize azime chai. Hapana, hakuna cha kuapologize. Ah, mi si fight na yeye. That is how we like it. That is how I said I love it toxic like that. As long as toxic inatoka kwake, lakini sio kwa mtu mwingine. Kama ni kwa mtu mwingine kinaenda vibaya sana. So you know yourself. Hata mwenye inamuhusu nimemuona hapa anani watch. Ananichungulia hapa, nimemuona na best yake. Lakini nataka kuambia hivi, wadau, kenye nilikuwa nataka nimepata. Saizi niko na weapon nzuri sana ya kutumia. Tupatane ni usiku, tuendelee, sawa? Guys, I'm so peaceful but I don't know why people disturb me. Eh? Anyway, hata nimeambiwa nisifungue live but ni venye tu nimeona watu wakisema ati Pesh hizi anaogopa kuma yake itaanikwa. Saizi Pesh hizi tu haezi hata pumzika kuma. Hakuna kuma iko. Nimekwambia hiyo kuma ingekuwa iko hata ingekuwa hata isha si hata nani huyo sugar mama ingekuwa ashachukua hiyo kuma yangu anike, ingekuwa iko. Si alikuwa na simu ya nani? Ana hiyo ndio ametafuta aipate anike. Hata karibu muone kuma yenyewe. Juu hata hapa sijavaa nguo, nimevaa tu katakundu, karibu muone kuma yenyewe. Sasa kama kinembe, kama yule dem anaitwa June ana dance kinembe ikiwa nje. Siku hizi sasa kinembe sio private party. Amuoni kuna dem anazunguka zunguka hapa TikTok akidance akiwa uchi. Hamjamuona huyo dem by the way? Hata ukimwita kwa platform yako mpatie 2000, 3000, hata kwanza ukimpatia 10,000 anaweka mpaka kiatu kwa kuma. Like kama anaweka manini madildo na 1000 ama 2000, ukimpatia 10,000 anaweka mpaka kikombe. Anakupatia show ya 10 hours like. Siku hizi za kuuma na vinembe hata sio private parts siku hizi. It is public parts. Si zinaanikwa hapa all the time. Nani alimuona huyo dem by the way? Lakini huyo dem naye si amezidi. Imagine anafanya hivyo na 1000 ama 2000, hata anatengenezanga do. Imagine fanya kitu kama hiyo alafu upate uncle yako kama babako anakuwatch. Eh? So guys, mimi nimekuja tu kuwasalimia kidogo. Sina maneno na mtu. Situkani mtu saa hizi. I'm peaceful. Lakini ngojeni 7 hours ama 8 hours from now, ama ni reduce 6 hours from now. Acha ni reduce juu ni time ingine kwa wengine. Acha ni reduce hiyo time, but nimesema kuna kitu kinaenda ku happen hapa TikTok. Mcount 7 8 hours, there is something big coming, inakuja kukuwa exposed hapa kwa TikTok. Mmesikia? Msikose hiyo live. Something, somebody is going to be exposed very very bad in about 6 to 7 hours, 8 hours hapo. Hiyo duration, sawa? Hiyo duration. Nunua popcorns uweke kwa mfuko, ununue soda uweke kwa mfuko, ndio usipitwe. Mi sitaki mpitwe, but this is gonna be fire. This is gonna be fire. Ile expose inakuja saa hizi after 8 hours from now ama 7 hours. Hii sasa ndio mtasema yes, this is what we've been waiting for. This is what we've been waiting for. Mmesikia? And I have part of the expose. I have part of the expose. Siwezi wekea saizi, I don't want, but I have part of the expose. You get me?
Aki this year tuko busy. Yes, lazima mkuwe busy. Nimesema as long as it's touching my enemy, I will celebrate. As long as it's touching my enemy, I am in for it. Yes. So wadau, wacha nioge alafu nitoke, alafu tungoje hiyo time, sawa? Leo msilale mapema, musilale mapema leo. Kama hujani follow, follow now. Nina spedis akisiu kwetu Ainus Fancy kuwa. Yeah, nitakuja live huko Ainus Fancy kuwa. 21 ndo nitakuja live ama 22 huko. Juu ita depend. Juu nikifika home lazima nikule, nioge. Alafu yeah. Maybe niingie live. Siingii saa hizi. But kuna mtu anakuja kutoa expose. Hata before niingie live, expose itakuwa ishaanza kuexposiwa. Umesikia? Mimi yangu tu nimefanya kupewa tu ka evidence, nikaambiwa weka hiyo, fanya hivi, ndio hivi, mambo iko hivyo, mambo iko hivi. Mmesikia? Nimewambia I am 10 steps ahead. Mimi nimesema hivyo. Mimi revenge yangu inakuanga mbaya. My revenge. Nikiamua kukurevengia. Kwanza if you are my enemy na niamue kukurevengia, utaishi ukiregret wewe. Kama sikupendi and I want to revenge, ai, utakuwa ukinisikia unalia. Yaani utakuwa ukisikia tu jina Pesh unasema we, huyu mchawi alitoka wapi? Unajiuliza what? What the fuck? Yes. So otherwise, Gigi umetuma request. Baby girl.
Hey,
Hi.
Umenipata off guard.
Ah, nimeona kama umetuma request. Sema ilikuwa bahati mbaya.
Hai, hapana. Acha ni mute.
Ah, ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya, nasikia chai.
Okay, hi Senje, hata nilikuwa nataka kutoka, nataka kwenda kuoga nitoke. Hi Senje, wie geht es dir? Acha nikutoe zero jamani. Tapuru tapuru guys, tap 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 tap. Yeah, too many heart miss guys, too many heart miss. Good, okay. Alafu guys, kuna watu wengine wanafikiria ni kama kuna relationship nzuri. Watu wengine kwanza unapata hata chali hata amehama anaishi kwa mwanamke. Imagine mwanaume anataka kuni address na yeye mwenyewe anaishi hata kwa mwanamke. Guys, like where do you get even the audacity? Some people they are even addressing me. Mwanamume mzima na makende yake anani address, yeye mwenyewe amehama na mimi sitaji majina. Juu sitaki kelele. If the shoe fits, wear it. Mmesikia? If the shoe na nobody, you should not, usijaribu kuandika jina mtu hapa. But if the shoe fits you, wear it. Unaona mwanamume mzima ati anani address ama na address sijui bigi sijui nini. Wacha mzima ati anani address ama na address sijui bigi sijui nini. Wacha niwaambie tafadhali hata bigi sasa hata ako na nyumba, ako na nyumba yake. Kuna mwanaume mwingine unapata mwanaume hata ako na makende, amehama amebeba vitu zake ameenda kuishi kwa mwanamke. Ati na ako na nguvu ya kuni address ama sijui ku address Big Daddy. Yaani nguvu unatoa wapi wewe bloody fuck? Nguvu unatoa wapi yani ya ku address? Hata wewe una kwako, unalala kwa magari. Unabeba mpaka we. Guys, na mimi sitaji majina. Ukitaja jina ya mtu hapa na kublock. If the shoe fits you, wear it. Mmesikia? Nione mtu ameandika jina ya mtu. Ukiandika jina ya mtu hapa unakula block. Unakula block haraka. It is just a kwaherini. Si nimepigiwa simu. Nimeambiwa stop. Nipigie na simu ingine. Wacha basi niende nikaoge tu niende. But mimi sijataja majina.
Nipigia. Guys, mimi siwezi funguka na amani, lakini sawa, wacha nifunguke nini, tufungue kwa usiku. Nakupigia nani? It's not that something, ninakupigia sasa hivi. Ah, hata si Bigi, si yeye. Like si Bigi sasa shalala, si yeye. Si amenipigia. Imepop hapa juu tu ni venye tu alikuwa amenipigia, so that's why, but si yeye. Ngoja. Sijui 3 a.m. Jamie. Alafu mimi nikilala hata hiyo 3 hours nashindwa kulala mchana as long as it's during the day, mimi shindwa kulala mchana, that is the problem. Sasa hizi nitaka kuoga nitoke, but bado niko na time. Na sasa before nilikuwa nataka kwanza kwenda shopping, like nipitie supermarket, nipitie shops
Nitumie lion.
Nikutumie lion.
Eh.
Aya, acha nitafutie ka lion kadogo nikutumie.
Hey, wacha ni mimi.
Ati Jemia na mimi utatumiwe lion na ako serious. Chukua ndio hiyo lion.
Pesha yake kwa Mungu, pesha yake Mungu akulande.
Kama Jojo.
Ya Mungu.
Wacha niwafikishe 1K by the way. Umepata lion, Jamie? Na hizi coins zimetoka wapi? Ama ni zenye nilirecharge leo asubuhi. Hata nilirechargiwa, mimi nilirechargiwa by the way.
Aisha Umekuwa broki broki.
Umekuwa broki broki.
Pesh is a broke ass nigga.
Hey,
Nani huyo? Hebu uliza Jamie if I'm broke. Nani amesema hivyo?
Amesema wewe ni broki broki na umenunua teremana, ana akili huyu, ana adabu.
Nimenunua Teremananga. Hebu mcharazie yeye Jamie.
Hey, hebu sema pole.
Sema pole.
Sema pole right now.
Haraka sana.
Sema pole.
Sema pole.
No, no.
Eh, sema pole, I swear to God. Sema pole.
No.
Zima hii makaa. Zima hii makaa. Zima hii makaa.
Niwekee makaa.
Zima hii. Hey, unasemaje sponsor ni broki broki?
Bibi Bibi
Big Daddy ni broki. Big Daddy. Big Daddy nafaa kuamka hapa. Woo.
Jaribu kumamsha. Hata ukimwamsha natoka live. Sitaki hizo kelele zake tena. Jaribu kuamsha Big Daddy saa hizi. Guy. Hata akiamka saa hizi hata naondoka kabisa hapa. I cannot. Ni kama kuamsha wazimu. Ushaona wale watu wakilala mnasikia furaha. Wakiamka mnakasirika. Ai, ah. Bigi kama amelewa akilala watu wanafurahia, lakini Bigi is a nice person by the way. Akiwa sober, ai, hata sijui pombe inamfanyanga kuaje. Like he's a nice person. But achana tu na yeye alale. Eh. Akiamka saa hizi, ah, hata huwezi niona hapa. Mimi sitaki kelele. So but anyway, mwenye amesema mbroki broki ajui kama ni mimi ndio nimenunua Teremana. Tena za nunua 10. Eh. Lakini pia pesa sometimes zinasumbua. Mi sitaki umaskini. I'm allergic to nini? Brokenness by the way. Hata ndio maana mnaonanga nikisukuma kuma nikisukuma sukuma Bigi nikamwambia do this, do this. Mi am allergic to brokenness. Mi napenda pesa. Up me to do what? Mi kwanza kama sina pesa sisikii raha. Mi saizi the only thing which can stress me now is money. Money is everything, guys. Jemima ameanguka. Kitu ya saizi na ni stress ni do bwana. Like kama kitu inaweza nipatia stress nisilale ni kama when I'm broke. But vitu zingine ai. Pesa ni sabuni ya roho bwana, tusidanganyane. Pesa ni sabuni ya roho.
Sasa hizi nataka kubless. Naweza wa bless hata naunga hata kila mtu apate one. Kwa hata kuna demo alikuwa ananiambia na nimtumie 2K, ako na sijui mtoi. Lakini these people, they come inbox, they use their kids to ndio kutufanya sisi tusikie vibaya guys. Unajua I don't like that. Don't come to my inbox you using your kids ati upewe usaidiwe. Juu mimi nitakublock. Wadau, wacha niende shopping aki. Nioge alafu nitoke. Nipitie shopping alafu niende job. Aisa niende job na nimesema mimi niko jobless. Niende job hapa niingie kwa bed nilale. Guys, I'm jobless. Nitumie ya CD, niko na mechi kesho. Ati nitumie pesa ya CD. Yaani nikutumie pesa ya kujifurahisha. Na kwani watu wa TikTok wanaroga relationships? Mkileta huku kwa TikTok zinarogwa, mmenotice? Watu wanaanza kufight. Nimeona mali Sandra, yule Sandra wa anaishi best ya Joffrey, ni akitukana na yule chali yake. Nikasema hii imefika lini? Huku TikTok, ogopa huku TikTok.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.